Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Juma Lokole. Wanasema kwamba bwana mkunaji limemkuta Pele. E bwana mkunaji limempata Pele. E bwana mkunaji amelipata Pele. Sijui ndo na hivyo. Lakini ndo hivyo, mkunaji kakutana na upele wenyewe, so anaukuna kwelikweli. Juma Lokole bwana akaweza kuona video ya Shakibu akiwa na Diamond Platnumz. Moja kati ya video ambayo ni mpya kabisa hapa bwana nimeweza kukuletea tukaona mashabiki wanasema nini, na nikamwambia kwamba bwana mashabiki wa Diamond wengi wanamsifia sana Diamond kwamba bwana Diamond ana roho ya kizungu, lakini nikasema hapana, hata Shakibu pia tena Shakibu ndo ana roho ya kizungu kuliko hata Diamond, kwa sababu Diamond yeye ndo aliyeomba kutane na Shakibu. Diamond yeye ndo alikuwa na shida na Shakibu. Diamond ndo alikuwa anataka kujua Shakibu ni baba wa aina gani kwa watoto wake, kutokana na maelezo ya Zaza Boswedi kwamba Diamond alimpigia simu Zari akamwambia, bwana, nataka nikutane na Shakibu kwa sababu yeye ndo anakaa na watoto wangu, so nataka nijue ni mtu wa aina gani. Kwa maana yake Diamond ndo alikuwa na shida na Shakibu, lakini Shakibu hakuwa na shida na Diamond. Na Shakibu manake ndo alikuwa na uwezo wa kukataa, lakini akakubali. Kwa maana yake Shakibu ndo ana roho ya kizungu ile kwenda kukutana na ex wa mwanamke wake. Unajua zile katika mazingira tu ya kawaida unaenda kuonana na ex wa mwanamke wako ili weje mpige stori gani? Kwa maana yake Shakibu mimi naweza nikasema ndo ana roho ya kizungu na sio Diamond Platnumz ndo ana roho ya kizungu. Sasa hapa ni kwamba Juma Lokole bwana akaweza kuona hiyo video, amekuja hapa na kupost, alafu nakuja na kusema kwamba Shakibu maskini sijui alikuwa anaomba kazi Wasafi Media. Sasa huyu tumweke kitengo gani? Maskini jamani, mpaka anaongea kwa mikono nyie. Pale anataka kitengo gani huyo? Pale atakaa kitengo gani huyo? Chobi, tafuta mganga mapema. Unaona bwana. Sasa baada ya Juma Lokole kuwa amesema hivyo, yakaja akasema wewe mjinga nini? Ungekuwa na akili usingeongea huu pumbavu. Ujue huyu anaishi na watoto wa bosi wako muda mwingi zaidi ya bosi wako. Muwe na adabu kenge nyie. Yakaja akasema namshangaa sana huyu Juma Lokole, sijui akili zake huwa anaziacha wapi, kwa sababu kwamba anaga break katika kuongea. Mungu hajampaga ubongo huyo, kwa sababu kwamba hebu yakaja akasema kwamba alafu Juma Lokole anazingua sana hivi. Diamond Platnumz ana sifa kwamba hivi Diamond Platnumz na sifa zake anaweza kaa na mume mwenzie meza moja wakaongea. Shakibu anaonekana ni wakishua sio kwamba Shakibu anaonekana ni wakishua na jamaa hana njaa. Anasema kwamba mimi nimewaza tu jamani. So huyu hapa anasema kwamba Shakibu anaonekana ni wakishua sana, hana njaa, ndio maana Diamond Platnumz amekuwa mpole akaamua kukaa naye mezani wakazungumza. Kwa sababu kwamba umejuaje wewe kwamba umejuaje na wewe, hebu acha umbea. Kwa sababu kwamba anauliza ni staili gani amweke Zanzibar Ready ili aweze kupata mimba. Diamond Platnumz amemjibu mweke kifo cha mende tu. Anasema kwamba ukizidisha majonjo mtoto anatoka sio wako. Yakaja akasema basi Mange Kimambi akiona hivyo ataumia kweli kweli. Kwa sababu kwamba wewe Juma Lokole nimecheka jamani. Kwa sababu kwamba Juma wanaume wanaongea wewe unaleta makasiriko. Wewe haya bwana. Kwa sababu kwamba huyu Shakibu yupo kama mtu wa zamani, yani kama saibogi wa movie za zamani. Yakaja akasema kwamba kumbe ukiwa na pesa ni rahisi tu hivyo. Kwamba ni rahisi tu hivyo vitu jamani. Ukiwa na pesa. Yakaja akasema kwamba ni marafiki wako kazini. Yakaja akasema du, makubwa haya. Kwa sababu kwamba ila Juma Lokole wewe mnafiki sana mzee. Kwa sababu kwamba wewe una mashida, wewe una mashida nyingi sana, hakuna wa kukusaidia. Unapenda vitu vikue negative instead ya kupenda watu wasikilizane. Yakaja akasema I can't imagine, mna uhakika huyu Diamond Platnumz ni mbongo kweli? Mbona kama haiwezekani hivi? Kwa sababu kwamba alikuwa anamueleza kama kijana mwenzie jinsi amepambana kutoboa imeshindikana, inabidi adondokee kwa sugar mami da.
Yakaja akasema kwamba Juma Lokole, roho yako inakuuma kuona watu wanapatana, ulitamani kwelikweli wagombane. Shakibu hajakulia uswahilini, hana nongwa. Huyu akaja akasema tupe caption ya post, kwa sababu kwamba posti kwamba Mondi ana maigizo sana jamani, mjue. Kwa sababu kwamba this time Zari amepata mume mpole mkweli. Anasema kwamba yani hapo kwamba yani hapo wako set ya Young Famous and African season 3. Kwa sababu kwamba acha basi, una uhakika gani ni ya Young Famous and African? Kwa sababu kwamba angalia background, alafu ukifuatilia Shakibu vizuri alikuwa amepaka makeup, alikuwa kwenye makeup room na Zari before that. Yakaja akasema kwamba Juma Lokole hapana ise. Yakaja akasema kwamba kwa hiyo huyo mwingine ni nani? Kwa sababu kwamba Diamond naye anatafuta huruma. Anasema mimi sikai na mtu anaye kwamba mimi sikai na mtu kwamba anayetoka na mwanamke ambaye niliwahi kuwa naye. Anasema huu puuzi amezingua sana, bado anampenda Zari, aache ujinga do. Yakaja akasema kwamba nimejikuta nacheka tu hapa sebleni, alafu nacheka caption ya Juma Lokole eti anaomba kazi Wasafi. Yakaja akasema ila wanaume bwana wakishare mwanamke hamna shida ila sisi wakina Asha Ngedere ndo hatari. Kasa kwamba mtu na moyo mwenzie raha basi, ila kwetu maskini anasema kwamba ni panga tu kuisha habari. Kwa sababu kwamba nimeamini kweli una tabia za kike Juma Lokole, maana wanaume ndio wapo kama Shakibu na Diamond Platnumz, maana hawanaga uhasama hata kidogo. Yakaja akasema hivi Juma Lokole, nafikiri wengine kazi zao wanaweka public, mtu mishe zake inabaki personal, alafu watu kama wewe hubaki kuongea utumbo. Subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.